Akiongea wakati wa kufunga mafunzo hayo ya siku moja, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Ruaha Taaluma, Profesa Crispina Lekule amesema katika kipindi hiki cha kukua kwa utandawazi, wasomi wanahitaji kuwa makini na wasiache akili mnemba kufanya kazi badala yao.
Ninaamini kwamba mambo ya intellectual properties ni mambo ambayo sote tunayahitaji hasa, au ni elimu, ni education ambayo tunahitaji hasa kwa kipindi hiki cha utandawazi, kipindi hiki tunaposikia mambo ya artificial intelligence. Sijajua kama hiyo artificial intelligence ita replace intelligence yetu. Kuna hilo tatizo siku hizi. Mimi nafikiri artificial intelligence ni kitu kizuri, tunaweza tukajifunza mambo mengi, lakini tusipoangalia vizuri tutapotea. We are going to a direction that we may stop thinking because there is the artificial intelligence thinking for us.
Lakini nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo kutoka Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na Chuo Kikuu cha Katoliki cha Ruaha wameeleza faida na hasara katika kukua kwa teknolojia, hasa katika teknolojia ya akili mnemba.
Sasa hivyo akili mnemba kama akili mnemba imekuja ku affect all human mind, kwa sababu human mind inapokuwa replaced na hii akili mnemba, always sisi kama wanafunzi though inatusaidia, but sometimes inashusha thinking capacity ya mimi mwanafunzi.
Licha ya kuwepo na teknolojia ambayo inaendelea kukua na kukua, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, lakini pia tumeona umuhimu wa kuwepo kwa sheria ambazo vile vile zitaweza kutusaidia kuwa mbele ya teknolojia, maana hatufahamu ni mahali gani inatupeleka.
Sasa hii akili mnemba ni kitu ambacho hakitoki kwa mtu, yani ni maudhui ambayo yanatolewa na kitu ambacho sio mtu halisi. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana mtu kulinda haki yake kwa namna hiyo.
Wanafunzi hawa wamekuwa katika mafunzo ya siku moja juu ya sheria za hakimiliki, lakini pia changamoto za teknolojia ya akili mnemba katika ubunifu wa kazi mbalimbali za sanaa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.